Kaimu katibu tawala wa mkoa, wataalamu hawa kwa sasa wameiva, kwa maana wanaweza kutumia mfumo ipasavyo. Na lengo la kutrain wataalamu hawa sita kutoka katika kila halmashauri ni ili na wao waende kutusaidia kuandaa wataalamu wale walioko chini yao kwa ajili ya kujua namna ya kutumia mfumo wa NEST. Kama vile ambavyo mafunzo haya yaliandaliwa kitaifa, tukaenda kule Dodoma tukaelekezwa, na sisi tumekuja kuwafundisha ngazi ya halmashauri. Halmashauri nao watakwenda kuwafundisha wale walioko chini yao, ili hatimaye mnyororo mzima wa manunuzi katika nchi yetu uweze kuwa na uelewa na weledi wa kutumia mfumo huu.
Hongereni sana kwa kuhakikisha kwamba matarajio ya serikali yanawafikia wahusika, hasa hao sita kwa kila halmashauri. Hongera sana timu yangu ya mkoa kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya katika kipindi chote hiki cha siku 5. Nitoe rai kwa nyie ambao mmepata mafunzo haya siku ya leo na mnaenda kuhitimisha leo, tunapohitimisha hapa leo, kwamba unapotoka hapa kama ambavyo wewe umepata elimu hii, elimu hii ukaifikishe kwa wadau wengine. Tuna wadau kwa maana watumishi wenzetu pale ofisini, twende tukawafundishe, ndio jukumu letu pia. Lakini pia tuna hawa watoa huduma, tunawatambua watoa huduma ambao tumewasajili wala ambao ni rasmi, lakini tuendelee kuhamasisha na watoa huduma wengine ambao hawajajisajili waweze kusajiliwa kama watoa huduma, lakini wajue pia namna ya kutumia mfumo. Ndio kazi yetu ambayo ipo mbele yetu na ni kubwa sana, na tusiende kuzembea, kwa sababu manunuzi yote yataenda kufanyika kwa kupitia hao wadau. Tusipokamilisha hili zoezi la wadau, bado tutakuwa, hata kama tuna sisi tunauelewa vizuri mfumo, lakini hawa wengine ambao ni watumiaji wengine wasipouelewa itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo tarehe 1 tutakapoingia rasmi sasa kwenye utumiaji, tarehe 1 mwezi wa 10 tutakapoingia rasmi kwenye utumiaji wa mfumo huu, tuhakikishe kwamba kila aina ya mnufaika wa mfumo huu katika halmashauri zetu hao wamepata elimu. Lakini katika changamoto mbalimbali utasikia changamoto ya mtandao, changamoto ya nini, ya namna ya kuingia, pia ni jukumu letu ya kwenda kuwasaidia. Sambamba na hilo, timu ya mkoa pia ni wakati sasa, baada ya mafunzo haya, mpange tarehe ya kwanza kutoa elimu kwa watumishi waliopo ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini na watoa huduma wetu tulionao, kwa sababu na sisi pia tunanunua.
Tunashukuru tumepokea mafunzo vizuri na tunaamini kwamba kama kuna changamoto basi tutaziwasilisha. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutaenda kutekeleza kile ambacho kimeelekezwa hapa. Tunajua ni nia njema ya serikali kufanya manunuzi yawe katika transparency ya namna hii. Kwa hiyo nipende kuwapongeza wawezeshaji wetu, wasituchoke pale ambapo tutakuwa tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao.